Sheikh Salum, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za wiki?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Mambo kwa ujumla?
Khair tupu.
Haya, nikupe nafasi na kumsalimia msikilizaji wetu, halafu tuanze kuwaruhusu sasa kupiga simu.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwa wale ambao kidogo hawakupata wasaa wa kuweza kujibu, mimi nawajibia kwa niaba yao.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nani mwenzetu na uko wapi?
Machuma Sami Bakari kutoka Kisumu.
Naam dada, karibu.
Haya, asante. Swala langu nataka kufahamu na huyo aliyopita.
Naam.
Mimi Bwana Bakari ni mfanyabiashara na kuna mfanyabiashara mwenzangu amekuja kuchukua ile biashara yangu, lakini pesa yangu hakunirejeshea, na uwezo wa kunipa ile pesa anao, na biashara anaendelea nayo, ila kwangu mimi haji kuchukua tena. Endapo mimi mwenyewe nafsi yangu nasema hii pesa yangu sitamsamehe, endapo ni akatangulia yeye niende nikaidai msibani kwao, lakini nataka nidai na ile gharama yangu ya kutoka Kikungwi mpaka kule aliko yeye, kuidai ile haki yangu. Hii inafaa au nidai ile haki yangu tu, ile gharama za nauli iwe haimo kidini, itakuwa haifai? Hapo nataka ufafanuzi.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Bwana Muhammad wa Mwera ndio nafikiri mtu wa kwanza ambaye simu yake tumeweza kuipokea na ikasikika.
Naam.
Yeye anataka kujua kwamba imejitokeza tabia ya baadhi ya watu kurukia rukia madhehebu. Anakuwa anatizama rai ambayo kwake anaiona we kwake ndio nafuu, inampa wasaa, anaichukua katika dhehebu lolote lile, na rai ambayo kwake labda anaamini inampa uzito anaiacha hata katika dhehebu lile ambalo yeye anadai kulifuata. Je, hili linachukuliwa vipi katika dini ya Kiislamu? Majibu ni kama ifuatavyo. Dini ya Kiislamu haimlazimishi Muislamu kuwa na dhehebu maalum. Inamruhusu Muislamu kuwa Muislamu kwa ujumla wake bila kuwa na dhehebu lolote. Lakini changamoto iliyojitokeza ni kwamba taaluma ya dini ya Kiislamu haijaenea kwa kiwango ambacho kila mtu anaweza kujibu swali lolote linalojitokeza katika dini au anaweza kulipatia ufumbuzi jambo lolote linalomkabili katika dini ya Kiislamu. Si kila mtu anaweza hivyo, ni watu wachache, na hata hao wachache wanaoweza hayo, mengine pia hutokea yakawashinda. Sasa kuwepo kwa madhehebu manake ni kuwepo kwa rai na fatwa za mwanachuoni mmoja mashuhuri mwenye uwezo mkubwa wa kielimu katika mambo mbalimbali, ili hawa watu wa kawaida waweze kufuata kwa urahisi bila ya kutafuta kila jambo katika hoja yake na mahala pake lilipoandikwa. Kwa hiyo madhehebu ziko kwa ajili ya kuwepesisha kufuata ule utaratibu wa kumwabudu Mwenyezi Mungu na kutekeleza dini ya Kiislamu. Lakini hawa watu wa madhehebu wamefika mahala na wao wametofautiana. Anaweza kuwa hili analikubali, lile analikataa, au hili analiamrisha hivi, lile analiamrisha vinginevyo. Hasa ukishakuwa na tabia we kurukia rukia madhehebu, manake ni kwamba mara nyingi ni mtu unaangalia maslahi yako tu, kwamba ukiona hapa pana nafuu kwangu mimi unafanya, pakiwa pana ugumu kwako katika dhehebu lile lile unaacha, unakataa.
Unaacha.
Ndio ule mfano umeutoa wewe mmoja, lakini uko mfano mwingine wa watu wanaokwenda harusini, alafu wanaulizwa, bwana wapilau kaeni huku, wali mweupe kaeni huku. Anachungulia kule wali mweupe, akiona ni mchuzi wa dagaa haendi, akiona mchuzi wa kuku anakwenda wali mweupe.
Anakwenda.
Akimaliza ikiwa hajashiba utamwona kuja kuhamia kwenye pilau tena.
Na wewe ulisema pilau.
Ehe, umeona kazi hiyo? Kwa hivyo ni ulafi zaidi na kutafuta kujaza tumbo kwa namna anayopenda yeye. Sasa na mtu anayerukia rukia madhehebu naye anakuwa kazi yake kama vile kutafuta unafuu fulani hivi kutoka mahala fulani. Lakini kama ni mtu ambaye anatizama hoja na uzito wake, akasema hapana, pamoja kwamba mimi hasa kimsingi dhehebu langu ni hili, lakini kwenye dhehebu jingine katika jambo hili wana hoja ya msingi, akaifahamu ile hoja, si tatizo kubwa. Lakini ikiwa anarukia rukia tu kwa maslahi yake, unakuwa ni ubabaishaji. Lakini hata hivyo, ikiwa ubabaishaji huko katika kiwango cha mtu kufanya ibada zake tu, Hakuna tatizo kubwa kwa watu wengine, tatizo kubwa litakuwa kwake yeye na Mwenyezi Mungu anapofanya ule ubabaishaji. Lakini inapofikia kuwa ni kesi kama vile za mirathi, za talaka, za ndoa, za biashara, sasa linamhusu yeye na wengine, ili aweze kuwa kuliamua kwa kubabaisha.
Kwa kurukia rukia.
Litaamuliwa kwa mujibu wa taratibu zinazoongoza ile shughuli au zinazotawala lile eneo. Kwa mfano, taratibu za ndoa zinatawaliwa na mahakama ya kadhi kwa huku kwetu, na katika nchi nyingine kwa mashehe maalum wanaotambuliwa au taasisi maalum zinazotambuliwa kama zilizosajiliwa rasmi na serikali na ambazo zinashughulikia masuala ya ndoa.
Tambuliwa.
Kwa Tanzania bara iko hivyo katika taasisi zilizosajiliwa na zinazotumika. Kwa hivyo hawezi kujiamulia yeye tu, lazima asogee kwenye taasisi inahusika au kwenye mahakama ya kadhi kwa huku kwetu na baadhi ya maeneo, na kule kwenye mahakama ya kadhi wataangalia ndoa ile ilifungwa kwa mujibu wa dhehebu gani. Umenifahamu?
Naam.
Na dhehebu la mume ndilo ambalo linaamua kufunga ndoa katika masuala ya utoaji wa talaka na vitu vingine, lakini dhehebu la mke ndilo linaloamua katika mambo ya zile taratibu za wanawake za kukaa eda, za hedhi na vitu vingine. Kwa hiyo muhimu sana wakati wa kufunga ndoa kuainisha zile njia ambazo zitatumika ili ukitokea mgogoro ukapate ufumbuzi kule.
Ufumbuzi.
Lakini huwezi wewe kuufumbua kwa kuchupa chupa, leo nataka hapa, leo nataka pale, Kwa mfano ukifika kwenye mahakama za makadhi za Zanzibar, talaka zinazotamkwa tatu kwa mpigo zinahesabika kuwa tatu, na zikitamkwa mbili kwa mpigo zinahesabika kuwa mbili. Ndio inavyotumika. Lakini iko fatwa ya upande wa pili kusema ukitaka tamka tatu inakuwa moja, au ukitamka mbili inakuwa moja, kwa maana talaka hazitoki kwa mpigo. Na pia iko kauli inasema hata kuwa talaka yenyewe haiwi talaka kwa sababu umekosea matamshi.
Matamshi.
Lakini hiyo haifanyiwi kazi sana. Sasa ukifika kwenye mahakama za makadhi, kwanza kubwa zaidi wanaangalia ndoa yako imefungishwa kwa utaratibu upi.
Wa dhehebu gani?
Wala. Na generally huku kwetu kwa ujumla hufungishwa kwa dhehebu la Shafi. Lakini ziko zinafungishwa kwa dhehebu la Ibadhi, ziko zinafungishwa kwa dhehebu la Shia. Umenifahamu?
Naam.
Na kwa upande wa Ibadhi na Shafi kwenye eneo kama ile hakuna mgogoro. Kwa hivyo itaamuliwa namna hiyo. Vinginevyo itaamuliwa tu kimahakama kwa mujibu wa sheria zinazotumika mahakamani. Kwa kuchupia chupia madhehebu kunaweza kumletea mtu ugumu, hasa katika mambo yanayohusiana na haki za wengine, kama mambo ya ndoa na mirathi na talaka na khuluu na mambo kadha wa kadha.
Maana yake labda Sheikh Salim, kwa kuongezea vitu vingine pengine tuseme vyepesi vyepesi. Kwa mfano kuna madhehebu wao wanasema funga mikono, madhehebu mengine usifunge. Kwa hiyo inawezekana wewe ukasema leo umekwenda hawa unaona hawafungi mikono, ukaona na wewe wachie, ukaenda huku ambako wanafunga mikono ukaona yale yanaweza yasiwe na uzito.
Ndio. Kwa sababu hiyo haiathiri watu wengine.
Haiathiri ibada, swala iko vile vile.
Na halafu ni yako wewe, hata kama itaathirika si yako wewe tu, sio ya mtu mwingine.
Ndio, ndio.
Lakini hapa tunapozungumzia haki za wengine sasa. Sasa kwa mfano kwenye mirathi, katika babu aljaddi wal ikhwa, mlango wa babu na ndugu, kwa mujibu wa dhehebu la Hanafi na Ibadhi, akiwepo babu ndugu hawarithi.
Sawa sawa.
Kwa mujibu wa dhehebu la Shafi, akiwepo babu na Hanbali vile vile, akiwepo babu ndugu wanarithi pamoja na babu kwa namna fulani. Sasa wewe kwa sababu ni babu hutaki ndugu warithi, unaikimbilia dhehebu ya Hanafi au dhehebu ya Ibadhi kwa sababu ya kutaka kuchukua chote tu. Umenifahamu?
Na siku zote pengine unatumia madhehebu ya Sunni labda maisha yote mambo ya, lakini huku kwa mirathi unataka kurukia kule.
Ndio. Umeona kazi, unatumia Shafi, unakimbilia kwa sababu umeona kuwa pale utapata faida. Au unakuwa wewe ndio ndugu, halafu siku zote mmekuwa mkitumia dhehebu la kwamba babu akiwepo kule kwa upande wa Maibadhi na Mahanafi ndugu hawarithi. Lakini hapa sasa umeona utakosa mali, unataka kushtaki kwa kuchupia madhehebu ya nini? Ya Hanafi au ya Ibadhi. Sasa vitu kama hivi ukifika mahakamani vinanyoshwa kwa sababu kuna vipimo kadha wa kadha vinavyotumika.
Wakadha tumika. Tayib.
Sababu ukiwaachia binadamu watababaisha katika mambo haya ya madhehebu. Ndio yale mambo yetu ya michezo. Anakuwa shabiki wa timu fulani, ikifungwa anajifanya haitaki, anashabikia timu nyingine. Wewe ukiwa shabiki wa timu hiyo, ikishinda shangilia, na ikifungwa vumilia.
Ubaki huko huko. Ushangilia. Sawa sawa. Tayib.
Haya. Kwa hivyo wanakuwa watu namna hii wanaitwa virukia hawa, hawana mizizi, wanategemea miti mingine. Fadha Kichaka huyu wa Moga, vibanda ngapi sijui? Vibanda vingapi pale Moga wanaita?
Vibanda thinashara.
Vibanda 12. Hey, haya. Yeye anazungumzia habari ya utaratibu uliopo sasa, utaratibu wa benki ya damu. Na siku hizi kumekuwa na utaratibu, zamani haukuwepo, wa kwamba watu wanachangia damu bila kuwepo mgonjwa. Yaani mtu akishakuwa anatoa damu ya kutosha, Anakwenda kuiweka, inahifadhiwa benki. Kwa sasa kuna system za kuhifadhi damu. Na Bwana Bakari, tutahadhari, teknolojia inasonga mbele.
Naam.
Zamani ilikuwa damu haiwezi kuhifadhika, na ilikuwepo system ya siri sana ya kuchukua damu za watu, ndio ile ilianzisha kitu kinaitwa mumiani, ili wakasaidiwe watu wengine, lakini anaweza kunyang'anywa mtu mpaka kafa. Walifika mahali kwa majambazi, wanakukamata na kunyonya damu, ukifa utajijua, ukipona utajijua, wao wanahitaji ile damu yako. Hata siku hizi damu inahifadhiwa katika benki maalum ya damu. Kuna DNA system ya kuhifadhi ile damu. Inahifadhiwa damu, alafu mtu anapohitaji kwa grupu ile anakwenda anapewa. Ilikuwa ni kwa kuuza, siku hizi kwa kuchangia. Kwa hiyo ukishakuwa mwanachama na wewe ukipata tatizo na mtu wako unakwenda kuchukua damu yoyote ile unayoihitaji. Kwa hivyo na wewe unachangia yako ili mwingine aweze kutumia. System hii itakwenda ita develop system nyingine ya kuweka mbegu. Maana siku hizi wameshaanza kuwa na system ya mbegu hizi za wanaume kutunzwa katika DNA system au kitu kama hicho.
Ndio.
Na kwamba mtu sasa anaweza akaenda akachukua mbegu ya mtu mwingine, anataka amtie mkewe ili apate toto shombe shombe au chotara au namna fulani. Itakuja kuleta mambo chungu zima huko mbele baina ya kufaa na kutokufaa.
Kutokufaa.
Lakini swali yeye lake ilikuwa la msingi ni kwamba damu ile ikiwa inatoka kwa mtu wa imani nyingine itafaa mtu kuchangiwa nayo au yeye yake yeye kumchangia mtu wa imani nyingine? Jibu ndio, kwa sababu damu haihusiki na suala la imani. Damu inahusika na suala la ubinadamu.
Ubinadamu.
Kwa hivyo haihami ile kwamba damu labda ikiwa ya mtu wa dini moja ikiingia kwa mtu wa dini nyingine itakuwa naye kapata imani ya dini nyingine. Hakwendi hivyo. Damu inakwenda katika mambo ya kibinadamu, na kwa mathalan damu ya binadamu imesaidia binadamu mwenzake, finish. Hakuna suala la kusema damu hii ni ya muumini wa dini hii au muumini wa dini ile. Na ishasogea zaidi ya hapo, kuna viungo siku hizi. Wako watu wanakufa kwenye ajali wakiwa bado damu yao moto moto, wanawahiwa kutolewa viungo vikahifadhiwa baadhi vile vya ndani, alafu anakuja mtu mwingine anakasora viungo vile, anaingiziwa viungo vile vya mtu aliyekwisha fariki.
Ndio.
Anaweza kuwa wa imani nyingine.
Nyingine
Na wengine wanafika mahala wanasaidiana tu. Mwanzo ilikuwa mtu pengine anajiona na miaka mingi kidogo, shakuwa mtu mzima, mwanawe ana tatizo la figo, mafigo yote mawili yameharibika, kwa hivyo anatakiwa asaidiwe moja, anatoa lake moja kumsaidia yule mwenzake, akiamini kuwa yeye umri wake tena umemalizika, atake na figo moja, akisurvive akimaliza atakufa, angalau amuokoe yule mwingine ambaye bado ni kijana. Iko hiyo. Kwa hivyo kutakuja kuwa sasa na mtu kujiweka katika mikataba kwamba mimi niko tayari kutoa figo langu moja ikiwa atatokea mtu wa familia yangu ana tatizo na mambo kama haya. Yote yatafaa bila kujali imani ya dini, kwa sababu haya yanakwenda katika msingi wa kibinadamu.
wa kibinadamu.
Hatari, kauliza swali lenye changamoto kuliko kweli bwana. Haya. Alafu mama nani huyu? Mama Samir, Waziwani, si ndiye?
Waziwani huyo.
Anazungumzia jambo linaloitwa katika sheria ya dini ya Kiislamu istihadha, yani mtu kupata hedhi ya kukatika katika au kupata hedhi ambayo haina mpangilio. Kwa neno la moja kwa moja ni hedhi isiyokuwa na mpangilio, yani inakwenda ratiba zake, mara zinakata, mara inarudi, mara hivi. Sasa katika dini ya Kiislamu mwanamke akiwa katika siku zake za kutoka damu ambazo zinaitwa siku za hedhi, kuna mambo kwake yanakuwa hayatakiwi, hashughuliki na mambo ya ibada, lakini atashughulika na usafi wa kawaida, lakini ile ibada ya kwamba ya kufunga na kuswali. Lakini pia atakuwa haruhusiwi kufanya starehe ya mwili na mume wake.
Naam.
Sasa je, huyu ambaye anayo inakuja ovyo, haina mipangilio, mara imekuja, mara imekata, mara imekuja, mara imekata, wanazuoni wanalo jibu katika hilo. Wanasema ikiwa alikuwa na desturi huko nyuma ya kupata, akajenga mazoea kwamba mimi kwa mwezi siku zangu ni 7 au 10, na katika Shafi mpaka 15 inaweza kufika. Akishajenga ile desturi, yeye atakwenda kuwa ile desturi yangu ikishakumalizika, kinachozidi kitakuwa si desturi, huo utakuwa sasa ni ugonjwa tu. Umenifahamu?
Taibu.
Kwa hivyo alikuwa anajua kwamba zangu mie ni 7, nikianza na hesabu 7, ya 8 nakuwa nishasafika, au nakwenda mpaka 10, ya 10 nakuwa nimesafika, basi ile ya 11 atahesabu kuwa haimo.
Ni tatizo sasa.
Ndi tatizo sasa, sio utaratibu.
Sio taratibu.
Kwa hivyo ikishakuwa hivyo, kazihesabu zile zake kwa mujibu wa desturi alikuwa anakwenda nayo mwanzo, zile zitakazokuwa baada ya desturi atajisafisha tu, na mambo yote yaliyobakia kwake atakuwa halali kuyafanya.
Lakini muhimu awe anajisafisha mara kwa mara kwa mara.
Kwa mara.
Inakuwa kama mtu ambaye ana mafua ya mara kwa mara, kila wakati anakuwa na handkerchief au anakuwa na nini na tissue. Kwa hivyo naye awe kila wakati, na hata akitaka kuingia kwenye ile jambo basi akajikoshe ili nini aweze kufanya lile jambo. La, ikiwa uko nyuma hana utaratibu huo wa kujua, maana siku zake zinambabaisha, mara zinakwenda hivi, ana fluctuation, basi atakwenda kwenye maximum, yani muda mkubwa unaowezekana. Katika madhhabi ya Shafi muda mkubwa unaowezekana ni siku 15. Atakwenda wiki 2, kinachozidi baada ya wiki 2 atahesabu kuwa sasa hicho ni ugonjwa. Kwa madhhabi ya Ibadhi na madhhabi ya Hanafi atakwenda siku 10, ndio maximum walioweka wao. Baada ya siku 10 atajisafisha, ataendelea utaratibu na lobaki yote yatakuwa halali kwake. Hili ni kwa ujumla tumelijibu.
Tayib.
Lakini kila mmoja anaweza kuwa na kesi yake maalum, basi akiuliza kwa namna yake atajibiwa, lakini kwa ujumla ndio hivyo. Sawa?
Naam.
Halafu anataka kujua pia kuwa kumzuia mwanamke kufanya biashara au kufanya kazi kweli ni haki? Mume anayo haki ya kumzuia mkewe kufanya kazi au kufanya biashara? Jambo hili lina mjadala kidogo kwa wanazuoni. Sawa, wako wanaoona kuwa mwanamke akishaolewa wajibu wa huduma ni wa mume. Kwa hivyo ikiwa mume anamtosheleza mwanamke yule kwa zile huduma zinazohitajika, huyu mwanamke wajibu wake sasa ni kutunza nyumba tu na kulea watoto, sio kufanya jingine lolote, kwa sababu huyu bwana anamkidhia mahitaji yake yote.
Lolote
Lakini inapotokea mume ikawa na yeye kipato chake hakitoshi kuendeleza ile familia, hakuna mwanachuoni anayesema kuwa mwanamke huyu haturuhusiwa kufanya kazi. Mjadala uliopo ni kwamba ikiwa mwanamume anamtosheleza mwanamke kwa huduma zote za maisha kadri inavyohitajika, je, ana haki ya kufanya kazi bila ruhusa ya mumewe? Wengi wanasema hana haki mpaka apate ruhusa ya mumewe, ikiwa yale mahitaji ya msingi yote yanapatikana.
ya mume wake inapatikana,
La, ikiwa mahitaji ya msingi hayapatikani, mume anaye vile vile hana haki ya kumzuia mwanamke asifanye kazi.
asifanye kazi.
Lakini sasa katika hiyo ruhusa ya kufanya kazi mwanamke, nako kuna mazingira ya kufanya kazi. Mwanamume bado ana haki, hata kama maisha ni magumu, kumzuia mkewe asifanye kazi ambazo zitavunja heshima ya ndoa yao, kwa sababu ugumu wa maisha unatokea tu. Anaweza kuwa mtu kaenda maisha yakawa yako juu alafu baadaye akaanguka. Anaweza kuwa na maisha chini alafu yakapanda. Hii kupanda na kushuka na kuwa na maisha magumu, maisha raha, ni vitu vinatokea, lakini visipelekee tena mwanamke kuvunja heshima ya ndoa. Akaenda akafanya kazi mahala ambapo watu wanamshikashika, anaonesha uzuri wake na mambo kama time zenyewe anazorudi mbaya, anarudishwa na watu katika mazingira ya ajabu ajabu. Huko mume ana haki ya kumzuia mke wake asifanye kazi, na tuhiari kupambana na haya maisha kwa shida hizi mpaka tutakapopata ufumbuzi. Kwa hivyo linataka kidogo kuangaliwa, si suala la kujibu moja kwa moja tu kwamba wala usiingilie sana habari za mume kumzuia mke kufanya kazi bila kumpa fursa na yule mume kumsikiliza ana sababu gani za msingi.
Za kumzuia.
Anaweza kuwa anazo sababu za msingi, na wengine wanaweza kuwa hawana hata sababu ya msingi, wanazuia kwa wivu wa kijinga tu, inawezekana yote.
Ndio
Lakini ni vizuri sasa kulisikiliza lile jambo vizuri, ukapata kufahamu nini hasa kilichopo, halafu ndio ukajibu. Kwa kujibu moja kwa moja tu kusema inafaa haifai, tunaweza kuharibu. Mtu mwingine anaweza akashika jawabu akaenda akalitafsiri alivyotaka yeye, tukasababisha zaidi mgogoro. Tunasema inategemea na mazingira yenyewe jinsi yalivyo. Kuna mazingira hatakuwa na haki mume ya kuzuia, na kuna mazingira mume hatakuwa na haki ya kuzuia.
kuzuia. Tayib.
Haya, nafikiri hiyo imekaa vizuri kufahamika.
Anasema imekaa sawa.
Bwana Kisina, si ajabu Kisina wa mji mpya wa Bagamoyo.
Naam.
Mji wa kale kwanza, lakini anasema mji mpya. Kuna Bagamoyo mpya na Bagamoyo kongwe. Yeye anakusudia mji mpya au bado anasema mji wa kale anapojitangaza? Almuhimu ni Bagamoyo.
Ile mji wa kale ipo, lakini
Ndio Bagamoyo mji wa kale huko. Sio kama sisi na Stone Town, mji mkongwe sisi tunaita wale mji wa kale.
mji mkongwe.
Alafu kuna mji mpya, ndio sawa sawa tu. Lakini ni Bagamoyo. Yeye anataka kujua nini? Habari ya mtu kudhamini deni baada ya mtu kufa, halafu asililipe yule mtu deni lile alilolidhamini, si ndio hiyo?
Ya kwenye mahari, ile mwanamke alimkopesha mume wake.
Yeye katanguliza tu lile. Mahari yanakuwa deni. Yanakuwa deni.
Lakini wanazuoni wengi wanakubaliana kuwa karibu wote kuwa deni lenyewe lisiwe lote deni, patoke kitu advance, alafu deni libakie kwa
Atamaliza.
atamalizia. Na ikiwa mahari anaweza kuwa deni, na khulu vile vile inaweza kuwa deni, kwa sababu mahari na khulu vina msingi mmoja. Mahari ni kile anachokitoa mwanamume katika kumuoa mwanamke kama sehemu ya tunzo yake. Khulu ni kile anachokitoa mwanamke kumrudishia aliyekuwa mumewe, kwa kuwa yeye hataki sasa kuendelea kubaki kwenye ndoa. Na ndio maana wanazuoni wengi wakasema kinachorudishwa kisizidi thamani ya mahari, kwa sababu khulu msingi wake ni yale yale mahari. Kwa kama mahari anaweza kuwa deni yakawa na advance tu kitu kilichotangulia, basi na khulu inaweza kuwa deni ikiwa na advance tu kwamba kitu kilichotangulia, alafu mengine atamalizia.
Atamaliza.
Lakini bora kama tulivyosema wanazuoni, kitoke chochote, iwe kishaanza, kama tunaita kifunga mlango.
Na hoja ya Bwana Kisina ilikuwa inakwenda hapo kwamba mwanamume ikiwa anataka arejeshewe mahari yake, kwamba pia naye anaweza kukopwa, sawa.
Ndio.
Kwa hiyo inabidi nikipata nitakurejeshea, yule apate kuondoka katika ndoa
Ndio. Lakini atangulize chochote kama ilivyokuwa kwenye mahari, nako atangulize.
chochote.
Ndio maana yake.
Tayib.
Haya. Huyu anataka kujua, je, janaba lina tayammum? Jibu ndio. Tayammum inafanya kazi mbili.
Ni huyo huyo Bwana Kisina.
Kazi moja ni kuwa mbadala wa udhu pale ambapo maji yamekosekana au mtu kwa sababu yoyote ile ameshindwa kutumia maji, atatayamam. Na kwenye janaba ni hivyo hivyo, kwamba ikiwa maji yamekosekana au ameshindwa kutumia maji kwa sababu yoyote ile ya msingi, basi atatayamam. Na tayamam ni ile ile namna moja, zinatofautisha nia tu kwamba hii ni ya udhu na hii ni ya janaba. Na hata mwanamke akitoka kwenye siku zake au akitoka kwenye 40, yani siku zile za uzazi, damu ya nifasi, akakosa maji au akawa hawezi kutumia maji kwa sababu za kiafya, pengine kafanywa operation au sababu zozote zile ambazo zitamfanya awe na haki ya kutokutumia maji, basi atatayamam. Na tayamam ina namna ile ile moja tu ya kutilia udhu na ya kukoga janaba ni moja. Kupiga mikono kwenye mchanga ukapata vumbi lile ukakunguta ile michanga isikuchune, vumbi likabaki, ukapangusa uso, na la pili ukapangusa mikono. Hiyo ndio tayamam kwa mambo yote hayo tuliyoyasema.
Tayib.
Haya, Bwana Hassan Mgosi huyu, lakini anapiga simu kutokea Sogea, sio kupigia simu kutokea kule Ndima, Lushoto, Mlalo, Mlola, Bumbuli, hatokei kule.
Sogea.
Anatokea hapa. Ingawa kama ni Mgosi kweli, asili yake itakuwa ni huko mpaka Korogwe. Kunaweza kuwa kuna Wasambaa wa kutosha tu. Haya, anasema Bwana Hassan Mgosi, na hili jina lilikuwa la mchezaji wa mpira huyu.
Wa klabu ya Simba.
Hakuwahi kucheza Yanga yule Hassan Mgosi.
Simba yule.
Ile Mgosi umaarufu, lakini Hassan sijui nani nani Mgosi umaarufu wake. Maana Mgosi si jina.
Mgosi si jina.
Mgosi ni mwanamme.
Umaarufu wake.
Lakini neno Mgosi hasa manake ni mwanamme kwa Kisambaa. Mgosi ni mwanamme. Nafikiri mwanamke kama haitwi Mdala anaitwa Mvie Mvie, nafikiri alikuwa kishazaa. Mdala anakuwa kama mwanamke ambaye bado hajazaa. Yanaingiliana na maneno kidogo na baadhi ya lugha nyingine za bara. Mgosi ongaozie. Mgoshi, wengine wanasema shi, ongaoshie, Ndio wanapozungumza wenyewe, tuliwasikia sikia tu. Anasema nini? Kukamua maiti ni yeye, lakini kakusudia kumkamua.
Kumkafini maiti anasema.
Kwa sababu kukafini katika maana hasa iliyotumika kwenye lugha ya Kiarabu na kwenye vitabu vyetu ni kumvisha sanda.
Ala.
Ndio maana ya kumkafini. Sasa imekuja ile habari ya kukamua kwenye tumbo mpaka kuhakikisha anatoka uchafu wote tumboni. Wameitafsiri wao Waswahili kwamba nako ni na Dar es Salaam pale linatumika vibaya.
Kukafini.
Mtu akikasirika ambaye nitakukafini, aise nitakukafini, manake nitakuumiza. Ndio kusudio lao wao.
Nitakukunja kunja.
Ndio manake. Sasa kukafini hasa manake ni kuvalisha sanda. Ile ya kumkamua akatoka uchafu haitwi kukafini katika vitabu vyetu. Lakini matumizi ya Kiswahili tena yamekwenda kutafsiri kwamba ile ni kukafini.
Kukafini.
Kwa hiyo anakusudia kukamua maiti.
Sisi tunajibu kwamba ipo katika dini ya Kiislamu wakati wa kuosha maiti ni kujitahidi kuhakikisha kuwa kilichomo tumboni kinatoka. Na mara nyingi mtu anayekufa ghafla au anayekufa akiwa ameshakula chakula na nini kashiba hivi, au alikula tangu jana juzi, lakini yule ambaye kaumwa sana na nini, alikuwa atakula hawezi kumkamua kamua, unatafuta kutoa kitu wakati mwingine hamna chochote mle ndani, lakini napita ada tu na desturi, kwa sababu uzoefu umeonyesha kuwa wakati mwingine maiti anavishwa sanda alafu anapelekwa kwenye kusaliwa na utaratibu mwingine wa kuzikwa katika zile kikiri kakara, kukuru kakara za kubeba kupeleka, anakuja kutoka kinyesi. Na matokeo yake mazingira yanakuwa ya kukarahisha sana. Ndio maana unakuta mara nyingi maiti pia anafushwa, anatiwa manukato mengi na nini, kwamba in case likitokea lolote lile basi liweze kuwe overcome, lime
Lizuie, likinge lile, manake isilete ile karaha. Tayib.
Ndio maana yake lidhibitiwe. Kwa hivyo kule kumkamua maiti kupo, lakini birifqin, vitabu vinasema kwa kutumia upole na utaratibu, isitumike nguvu kubwa kubwa sana. Ndio maana watu unamimina maji ya moto kwenye sehemu ya tumbo, alafu anakuwa kajifunga kile kitambaa, anamkandamiza kidogo, anambinya binya, anawekwa kitako, anakunjuliwa kidogo miguu na nini, ili kuweza kuhakikisha kile kilichomo ndani kimefanyaje, kimetoka. Haini hili zaidi ni somo la kukosha maiti, na hili wala nadharia haisaidii sana kuliko vitendo. Yaani watu wawe wameona, wameshiriki, wameona waliotangulia wakifanya vipi, na wao wanajifunza kidogo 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 katika vitendo. Mambo mengi yanahusu maiti, hata ukifundishwa kwa vitabu unabaki kuwa na nadharia tu, lakini lazima uingie kwenye vitendo.
Kwenye vitendo.
Tena tunarudi kule kule mifano yetu mimi na wewe. Mpira utasomeshwa ubaoni mpaka utachoka, lakini kama hujaingia uwanjani hujui, kwa sababu ni vitendo, kwa asilimia kubwa ni vitendo. Zile nadharia ni mwongozo tu,
Si wako walimu wengine wazuri kweli kweli, lakini muingize yeye, atafundisha, atasomesha, ata nini, lakini yeye mwenyewe unamshinda.
ndio na umemshinda hasa. Na mara nyingi wanasema wachezaji wanaong'ara sana uwanjani hawawi makocha wazuri, lazima kidogo awe mtu wa wastani.
Wote wazuri. Ndio inakuwa tena vipaji tu hao kina Zidane ndio wamepata baadhi, lakini Dunga alipewa timu ya taifa ya Brazil, shughuli ikawa nzito. Maradona mwenyewe marehemu naye shughuli ilikuwa nzito.
Basi twende turudi kwenye somo, wasije wakasema mashekhe wapenda mpira hawa, wengine hawapendi tukizungumzia mambo kama haya. Kwa hivyo tumefahamiana maana ya kukafini.
Ya kukafini. Lakini sasa hoja yake anasema kwamba wanasema watu unamuumiza, hakuna haja ya kufanywa vile, unamuumiza kwa sababu yeye mwenyewe saa zile kisha fariki, alafu bado unakwenda kumfanya vile, anaumia, unamzidisha
Ndio, lakini ndio maana vitabu vikasema birifqin, kwa upole, isifanyike kwa maguvu.
Ndio.
Kwani mtoto mdogo hapangwi na mama yake?
Anapangwa.
Sasa anamuumiza.
Anamuumiza.
Na wakati mwingine anaona saa mwanangu tumbo labda lamuuma, anamkanza kanza tumboni kidogo. Tena wakati mwingine anachukua kitambaa anakipiga kwenye moto kidogo kidogo tu, afu anampitishia, anafanyaje? Ndo namna ya kuzoesha ule mwili, sio kuumiza bwana. Kwani wagonjwa wakati mwingine sinao wanakuwa wanapata shida vile vile za mambo mbalimbali, hawasaidiwi.
Ndio.
Sasa ni kuumizwa? Ule ni msaada. Hoja ya kuumiza haipo kabisa.
Tayeb.
Hatusemi haumii sisi. Ile hoja kusema haumii hatuikubali. Tukubali kwamba maiti naye anazo hisia zake, lakini sie tu hatuzihisi. Anapozitoa si hatupokei kitu. Lakini ala kule hali sisi kumuumiza, sasa ni kama kuhudumia mgonjwa.
Tayeb.
Ndio maana ikaambiwa kwa upole na utaratibu.
Na utaratibu.
Sasa wengine tena ndo anafunga kanga, anavuta, anakaza, anaifosi. Hayo ni mashaka. Alafu mama nani huyu?
Yeye huyu bwana Mgosi anaulizia mama ambaye amefariki, mama kafariki na mtoto tumboni.
Hamza. Ndio aliyefariki na mimba, je, ni lazima kupasuliwa? Jibu ni kwamba kwanza tunamsikiliza daktari bingwa. Sababu ziko kesi wanawake wanafariki wakiwa na mimba, lakini katika muda ule ule daktari anafanya operation na mtoto anaokolewa.
Ndio.
Ziko hatua anaweza kuokolewa mtoto.
Mtoto.
Lakini kusema kuwa kafa na mimba pengine pevu na nini, wanazuoni wamesema ni vyema akapasuliwa na mtoto akatoka, ili mtoto akazikwa mbali na mama akazikwa mbali, hata kama ni hapo hapo jirani. Lakini ikiwa mimba ni changa kabisa Haijafika hata miezi 4, swala la kupasua linakuwa halina mantiki kubwa. Hapa tupate ushauri wa madaktari. Kwa madaktari watasema kutokana na hali hii ni vyema kumpasua, basi atapasuliwa. Ikiwa wasema hakuna haja ya kumpasua, basi tutaacha kumpasua. Ingawa baadhi ya watu kuambia hivyo kwamba madaktari wenyewe hata dini hawana. Lakini si madaktari. Kwani daktari hazungumzii habari za mwili wa mtu?
Anazungumzia.
Si tunasema anatuambia katika hatua hii ya mimba kwa mwili wake huyu itakuwa ni jambo la kawaida au very unusual thing, ni kitu ambacho si cha kawaida kabisa kumzika na mimba yake. Atupe ile picha.
Maanake dini inatoa nafasi kusikiza ushauri wa kidaktari.
Wataalamu ndio. Ndivyo ilivyo. Na ndio zamani Mtume salamu alikuwa akitumia wakunga, akitumia ngariba. Ngariba anaitwa Kayafa. Kaif, Kaif, Kiafa ni ngariba, Kaif ni ngariba. Ngariba ni yule anayetahiri watoto, anayeshughulikia magonjwa ya watoto hasa wa kiume, huyo anaitwa ngariba. Na yule mkunga, yule anashughulika na mambo ya wanawake.
Ndio. Wanawake.
Kabil anaitwa. Kwa hiyo wale wanaitwa kawabil, wakunga. Kabil ni mkunga na Kaifu ni ngariba. Ngariba anashughulika na mambo ya kiume na Kaifu anazungumza na mambo ya kike. Aliwatumia wale na aliwasikiliza wale katika baadhi ya maeneo. Kwa hivyo wale ndio madaktari wa zama zile. Sasa hivi wakunga ni wale walioko hospitali kwenye maternity, umenifahamu?
Ndio.
Na ngariba ni wale walioko hospitali vile vile katika kutahiri na mambo mengine. Kwa hivyo hawa ni wataalamu bingwa, watatushauri cha kufanya katika hali kama hii. Of course mashehe wana haki ya kusema kwa sababu nao wana vitabu vyao na sheria, lakini wachukue na uzoefu na mwongozo kutoka upande wa watu mabingwa.
Wa pili. Tayib.
Na bila kujali imani yake, tujali zaidi taaluma. Haya, Bwana Hamza huyu yuko mtoni kwa kisasi, nafikiri ndo alichosema, au sio?
Naam. Ndio.
Asema deni la maiti kudhaminiwa na mtu mwingine, alafu huyo mtu akaacha kuja kulilipa. Tusema deni haliishi mpaka lilipwe. Kwa hivyo mtu akilidhamini akaacha kulilipa, deni liko pale pale. Na aliyedhamini akiacha, akishindwa, linarudi kwa yule anayedaiwa. Kudhaminiwa hakukuondolei wewe kudaiwa mpaka litakapolipwa. Kunatoa nafasi tu wewe kupumua, usifuatwe, afuatwe yule aliyekudhamini. Lakini yule aliyekudhamini akiacha kulipa kwa namna yoyote ile, tunarudi kwenye ule ule msingi, wewe ndio unayedaiwa. Kwa hivyo akidhamini mtu deni la maiti alafu akaacha kulilipa, tutarudi kwa warithi, maana maiti ndio kesha kufa. Wale warithi wake ndio watakuwa wanadaiwa, ikiwa wamerithi kitu kwa yule aliyekufa. Ikiwa hawajarithi kitu bado wanadaiwa, sababu kuitwa mrithi sio maana yake ukarithi mali tu, na madeni vile vile ukarithi.
Ndio.
Kama ambavyo angekuwa nacho ungepata, basi anapokuwa anadaiwa utapata anachodaiwa vile vile. Na formula ya madeni inakuja kwa formula ile ya mirathi. Anayepata fungu kubwa kwa kurithi ndio atakayepata fungu kubwa katika hali ya kudaiwa.
Ya kulipa.
Atadaiwa kwa fungu kubwa zaidi.
Kubwa.
Na yule anayepata fungu dogo kwenye urithi na wakati wa kudaiwa atadaiwa kwa fungu dogo. Mnagawana kwa mujibu wa mafungu ya mirathi. Sasa akijitolea tu mtu akasema mimi nalipa sababu kuna wema na thawabu, hayo masuala mengine. Kama kule kusamehe tu kwenye mirathi, akasema nisamehe wagawane wenzangu. Kwa hivyo deni aliondoki, Litarudi kwa wale waliorithi wa marehemu ambao kama angekuwa na mali wangemrithi.
Aliondoke. Lakini kaongezea ongezea kwamba ikiwa yule mdaiwa yule wa mwanzo alofariki yule, uwezo wake wa kulipa ulikuwa mdogo, hakuwa na uwezo wa kulipa mpaka akafariki.
Ndio. Ndio.
Sasa
Deni linabaki kwake madhali hajasamehewa.
linabaki.
Deni halifutiki kwa kushindwa kulipa. Nchi zetu si zimekopa katika mataifa zikashindwa kulipa mpaka ziliposamehewa.
Ndio.
Deni halifutiki kwa kushindwa kulipa, litakuwa mirathi kwa wanao, na wanao wakishindwa mirathi kwa wajukuu zako, na wakishindwa hivyo hivyo litakwenda mpaka litakaposamehewa au litakapolipwa. Basi hakuna namna nyingine.
Tayib.
Kwa deni kwa maana hiyo, kwa mfano mtu anadaiwa bilioni 3 na yeye hawezi kulipa, jamaa zake wangekwenda kumuua. Ikiwa wanajua kuwa akifa ndo basi deni litafutika, watamuua watu. Mbaya sana kufikiria kuwa mtu akifa deni linafutika, kwa sababu itahamasisha watu wengine kuua ili deni lifutike.
Lifutike.
Halifutiki.
Mpaka litakaposamehewa kulipa.
Labda kama tena ndo wanaona na wao uwezo wa kulipa hawana, wakamuombe yule wanaomdai, bwana tunaomba msamehe yule mtu.
Ndo kunarudi kule kule kwamba kusamehe ndo kunakofuta. Akikataa
shughuli narudi kwake
tena, bado kwa deni linasameheka, linafutika kwa kusamehewa.